Waje awe mwakilishi, awakilishe wenzake. Njoo wewe bwana. Sio ni Mkristo? Ameogopa. Njoo. Ustadh Abubakar, naomba kidogo songee hivyo. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Kwa majina unaitwa nani? Simon, Bwana Simon kaa pale. Haya. Tuanze na huyu bwana anaitwa Ruto. Mpe Ruto mic. Yaani wewe ni Seventh Day Adventist.
Ndio.
Hebu nisomee kwanza 4:16 Luka 4:16.
4:16 Luka inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato.
Ndio. Ndio. Mpe mic. Sabato ni siku, ni dini? Mimi nimekuuliza dini yako, naambia wewe ni Muadventista. Yaani Seventh Day Adventist. Sasa Sabato ni siku, ni dini?
Sabato ni dini.
Ni dini. Kwa hivyo wewe unapinga Biblia. Hebu msomee tena 4:16.
4:16 Luka.
Inasemaje?
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato.
Mpe mic. Sabato ni siku, ni dini?
Siku.
Ni siku eh?
Yeah.
Na wewe umesema ni Sabato, sawa?
Siku ya Sabato.
Kwa hivyo wewe una dini.
Niko
Dini yako ni gani? Kwa sababu nataka kupewa fomu ujaze religion, unaandika Adventist ama unaandika Christianity?
nimeandika Mwadventista.
Asante. Wewe sasa maswali gani watupenda kutuuliza bwana?
Swali langu sio mingi, ni kidogo tu.
Uliza ujibiwe.
Nilikuwa nataka tu kujua ya kwamba tunajua Yesu anarudi duniani,
Sisi wala hatuna wasiwasi nalo hilo.
na nyinyi mwasema haiwezekani.
Nani anasema haiwezekani?
Ndio nimesikia kitambo mkifundisha.
Hebu soma Qur'an 43:61. Tuangalie kweli Yesu Qur'an anasema Yesu atarudi ama sisi tunapinga?
43:61 Qur'ani inasema,
Inasemaje?
na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia.
Yaani kurudi kwake Nabii Isa ni kwamba ni alama ya kiyama kwamba kinaanza kutukaribia. Malizia.
Msikifanyie shaka na nifuateni, hii ndiyo njia iliyonyooka.
Hebu mpe mic. Umesikia Qur'an inasema Yesu atarudi.
Ndio.
Hatupingi, mbona unasema tunapinga sisi?
Sasa atarudi kufanya nini? Swali ndio hilo.
Kurudi kwake Isa ibn Maryam.
Yeah.
Haya, swali limeulizwa. Waislamu, Qur'ani yenu imesema kwamba Isa atarudi. Sasa Bwana Ruto anauliza na hajatuambia anahusiana gani na yule mwingine. Bwana Ruto anatuuliza huyu Yesu kurudi kwake atakuja kufanya nini? Ustadh Abubakar Hada.
Sababu nyie wapinga Kristo mko wengi, kwa hiyo lazima mjae hapo ili tuende vizuri. Ndugu yangu anauliza kwamba Yesu atarudi kufanya nini? Biblia inatoa majibu. Soma Mathayo 7 anzia mstari wa 21.
7:21 Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Kwanza Yesu anatahadharisha. Si kila anayemuita Yesu Bwana atakwenda peponi. Kwa sababu Wakristo leo matatu ikiumba kidogo tu, Yesu wangu. Akijikwaa, Yesu wangu. Akichapa kibao kiingie vizuri, Yesu wangu. Ndio Yesu anasema si kila ananiita Bwana ataenda wapi? Bali ni yule afanyie mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Endelea.
Inaendelea inasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya miujiza, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Naam. Aha. Mpe maiki. Siku ile Yesu atakaporudi, wengi watamwambia kwamba hatukufanya muujiza kwa jina la nani?
Ndio. Kwa jina lake.
Wanaofanya muujiza kwa jina la Yesu ni kina nani?
Ni wengi.
Wa dini gani? Waislamu wa Kristo?
Ni Wakristo.
Aha, mpe sasa, unaona unavyojibu vizuri.
Aya inaendelea inasema hivi, na kwa jina lako kutoa pepo.
Mpe. Wanaotoa pepo kwa jina la Yesu ni kina nani?
Ni Wakristo.
Mpe huyo.
Aya inasema, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Mpe maiki. Wanaofanya muujiza kwa jina la Yesu kina nani?
Ni Wakristo
Mpe maiki.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Aha. Mpe. Watu wanaofanya matendo hayo Yesu akirudi anawakataa na wakubali.
wanakataa wengine, ndio maana
Aya subiri, aya hajasema wengine kwa sababu wanasema hatukufanya unabii kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukufanya miujiza kwa jina lako. Yesu anafanya nini?
atawatupa nje.
Kwa hivyo hiyo ndo kazi ya kwanza ya Yesu akirudi anawakataa Wakristo.
Tuko sawa na wewe hapo, lakini atawakataa.
Aha.
Lakini kuna Wakristo ndio umesoma mbeleni ukasema kwamba kuna ambaye wanajiita Wakristo lakini wanafanya ishara.
Hakuna Mkristo anakubalika mbele za Yesu, hakuna.
Sio wengi wamuitao Bwana Bwana watakaoingia wapi?
Amesema si kila mtu, akusema Wakristo, amesema si kila mtu
Amuitaye nani? Bwana Bwana, ufalme wa mbinguni.
atakayeingia, bali ni yule.
Kusema bali ni ule afanyaye mapenzi ya,
Kuna Mkristo anafanya mapenzi ya Mungu?
ndiyo
Andiko. Nipe andiko moja tu Mkristo anafanya mapenzi ya Mungu. Andiko.
mapenzi ya Mungu, si hata mimi nafanya.
Ndio naomba andiko.
Soma Exodus, Kutoka,
Kutoka alipewa Musa alikuwa Mkristo.
si ndio?
Musa alikuwa Mkristo.
Si ndio alikuwa Mkristo?
Andiko.
Hiyo fungu alitupatia ili tujifunze nao sheria ya Mungu.
Musa, sawa, wewe ni Mkristo kwa mujibu wa Musa, kwa mujibu wa Yesu.
Hiyo ni unabii ambaye alitumiwa na Mungu.
Sawa. Musa alikuwa Mkristo.
Ndio alikuwa Mkristo,
Andiko.
ndio tulijenga nao wanabii.
Andiko.
Soma Matendo ya Mitume.
Naomba andiko, Musa alikuwa Mkristo. Matendo ya Mitume ngapi?
Hakuna mahali anasema Musa alikuwa Mkristo, lakini alikuwa
Kwa hivyo hakuna, subiri. Kwa hiyo hakuna aya inasema Musa alikuwa nani?
Mkristo, lakini alikuwa nabii ya Mungu ambaye alitumiwa na Mungu.
Sawa kabisa.
Yeah.
Musa alikuwa nabii wa nani?
Wa Mungu.
Wewe si Mkristo?
Ndio.
Nani amekupa Ukristo?
Ni Yesu.
Andiko.
Soma Ufunuo.
Ufunuo ngapi?
Ufunuo 1.
Soma.
1:1 Ufunuo inasema,
Mnatusumbua, mnatupigia kelele hapa. Tukifungua TV kelele. Makanisa mmejenga mengi kelele, nataka tujue dini nani amewapa. Soma.
Ufunuo 1:1 inasema, Ufunuo wa Kristo Yesu aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambao kwamba hayana budi kuwako upesi.
Mpe maiki. Aya gani umeambiwa uwe Mkristo?
Ndio maana yake Yesu alikuwa ni Mkristo.
Alikuwa Kristo Mkristo,
Alikuwa Kristo.
sio nani?
Sisi tukawa Wakristo wake.
Kwa hiyo dini yako wewe ni nini?
Ni Mkristo kwa maana ni mfasi wa.
Sawa kabisa. Na ukiwa mfuasi wa Musa, dini yako unakuwa Musa, sawa?
Biblia haisemi hivyo.
Wewe umesema wewe ni Mkristo eh?
Ndio.
Nani amekwambia wewe Mkristo?
Kwa maana
Sitaki, nataka andiko, sitaki kwa mawazo yako.
Yohana Mathayo 28, 11-28.
Toa. Ili tujue kwamba Yesu atakukataa siku ya mwisho. Toa andiko.
28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. Mpe. Wapi?
Na yeye ndiye alikuwa Yesu Kristo.
Wewe ukimfuata Kibaki na unakuwa nani? Mkibaki.
Mimi sio kibaki, mimi ni Mkenya.
Sasa wewe ukiwa mfuasi wa mtu haimaanishi ndio ushakuwa dini yake. Sisi hatuendi kwa fikra za mtu.
Ndio.
Biblia ndio mwongozo. Tunaomba aya inayokuambia wewe na wenzako muwe wa Kristo. Ukristo ni dini, sio dini?
Ni mtu.
Sio dini eh?
Sio dini.
Kwa hiyo Ukristo sio
Sio dini.
takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sawa kabisa. Ndugu yetu anakiri kwamba Ukristo sio nini? Wewe dini unani?
Niko naye.
Nani amekupa hiyo dini? Ikiwa Ukristo sio dini, na wewe una nini?
Ni Biblia.
Biblia imekupa nini?
Ndio.
Na wewe umesema Ukristo sio?
Mkristo ni mtu ambaye hata kama mimi najiita Mkristo.
Nani kakwambia?
Ni Biblia ndio nimeambia wewe.
Andiko. Umeniambia dini, umesema
Si tumesoma, sio dini.
na wewe dini unayo huna?
Niko naye.
Inaitwaje dini yako?
Naitwa Seventh Day Adventist.
Sasa nipe andiko hiyo dini hiyo Adventist ni dini, andiko.
Adventist maana yake yani ni wazalio.
Ndio naomba andiko sasa.
Andiko ni Sabato tu.
Sawa, ndio nipe andiko kwamba wewe dini yako ni Sabato tu, andiko.
Tusome Kutoka 20 tu tuone 26 hapo.
Inasema Sabato ni dini.
Muitunze siku ya Sabato.
Kwa hiyo Sabato ni nini?
Dini
Siku dini.
ni siku ya kuabudu yani.
Leo juma ngapi?
Leo ni Wednesday.
Ni dini.
Leo sio siku ya dini.
Sabato ni juma ngapi?
Ni Jumamosi.
Ni dini Jumamosi.
Ndio.
Andiko. Takbir.
Mathayo.
Wewe upate wapi? Wewe una andiko, wewe usikubali tu. Kwani ukisema sina si yanaisha?
Sikuna.
Unalo andiko?
Ndio. Mathayo.
Toa moja tu. Msomee haya Mathayo yake.
Mathayo 27.
Wewe unafikiri aya hiyo iwepo hiyo Sabato dini tungekuachia wewe? Si tungeingia sisi.
26 ngapi?
Msomee yake ya mwisho.
26, 27 kitabu cha Mathayo
Ndio.
inasema, hii ni 27, umesema 26. Aya 27 ngapi? Aya 1. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee na watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali.
Mpe wapi? Dini hiyo. Kwenda kwa mkuu wa mkoa ni dini. Waislamu takbir.
28, 28 I mean nimepata.
Asoma. Ukifika hiyo Sabato ni dini unasimama.
Aya 28 inasema, hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kaburi kulitazama kaburi.
Aya gani Sabato ni dini?
Ndio amesema siku ya Sabato
Sijakwambia siku gani.
ndio
Nimekwambia dini yako dini gani?
ni
Umeniambia ni Msabato.
Jumamosi.
Ya kwa dini yako ni Jumamosi.
Dini yangu ni Seventh Adventist ambayo wanapumzika katika siku ya siku Jumamosi.
Ndio nataka andiko. Ni siku ya
Jumamosi.
ndio dini yako hiyo.
Ndio. Lakini ngoja kidogo.
Sasa ngoja kwanza. Sikiliza kwanza. Yaani wewe kama dini yako ni Jumamosi ni sawa.
Ngoja kidogo. Ndio. Yeah.
Lakini tunakubaliana Ukristo sio nini?
Ati
Ukristo sio.
sio dini.
Kwa hivyo mtu akisema dini yake ni Mkristo ni mwongo mkweli?
Naweza kuwa ni Mungu ambaye Biblia anasema sio wote wamwitao Bwana Bwana. Maana wengine ni waongo.
Sawa. Sawa, dini yako wewe ni Msabato, sawa?
Yeah, ndio.
Lakini mtu akisema dini yake ni Mkristo, anasema kweli, anasema uongo?
Kwa maana wengi wametokea wanaweza wasema uongo.
Kwa hiyo wanasema uongo, anasema kweli.
Wengine wanasema uongo, wengine wanasema ukweli.
Wanaosema Ukristo ni dini.
Sio dini.
Takbir. Na Usabato?
Naweza kuwa ni dini kwa maana iko Biblia.
Wapi sasa? Kwa Sabato ni siku, sawa? Ni siku.
Tumesoma Yesu alikuwa anahudhuria siku ya Sabato kanisani, ndio.
Ndio. Kwa hiyo dini yako ni Jumamosi.
Ndio.
Hey.
Na ni siku ya Ijumaa sawa.
Ngoja, kama dini yako ni Jumamosi sawa, hatukatai. Mwingine naye atakuja na dini yake Jumanne, mwingine dini yake Jumatano, dini zitakuwa kibao. Sasa ndugu yangu ni hivi, ndio maana tukasema kwamba siku ya mwisho lazima Yesu aje kuwakana. Kwa sababu gani? Mathayo 22:29. Soma. Hilo ndio maana Yesu anakuja kuwakana.
Inasema, mwapotea.
Aha.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Ndio. Mpe. Kama hujui maandiko unafanya nini?
Unapotea.
Sasa wewe unasema dini yako ni siku ya ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja kwanza kidogo. Ngoja kwanza.
Subiri.
Unipatie dakika moja tu peke yake.
Nitakupatia. Lakini ukishanijibu nitakupatia. Kwa mujibu wa Yesu, kama hujui maandiko unapotea, sawa?
Hiyo unapotea.
Ili usipotee unatakiwa ujue nini?
Maandiko.
15:18 wa Korinto wa kwanza.
Lakini si unipatie kidogo.
Nitakupatia
Kabla hujasoma kidogo.
nitakupatia, utazungumza.
15:18 Wakorintho wa kwanza inasema,
Utapata fursa kuzungumza.
na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Mpe maiki. Andiko linasema Wakristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Ukipotea wanakwenda mbinguni, jehanamu.
Naenda jehanamu.
Kwa hivyo Wakristo wote wanakwenda wapi?
Ninakwambia sio wote.
Sawa, wewe unakwenda wapi?
Naenda mbinguni.
Andiko unakwenda mbinguni.
Kabla ya hayo ngoja kwanza.
Ngoja kwanza, utazungumza.
Ngoja kidogo tu.
Utazungumza.
Ngoja nikusimamishe kidogo. Unajua kuna swali nilikuwa nimeuliza lakini umeenda mbali.
Nimekwambia hivi, Yesu anakuja kuwakana nyie Wakristo, na nimekupa andiko.
Ndio.
Sawa eh? Na kazi ya pili ya Yesu atakuja kumuua Masihi Dajjal, anaitwa Antichrist. Huyu anaitwa mpinga Kristo.
Hao ndio nilikuwa nataka tuingilie sasa. Tuko njiani.
Wewe mwenyewe ni miongoni mwa wanaompinga Yesu.
Ndio nataka tujue leo ni nani, mpinga Kristo ni nani?
Sasa wanaompinga Kristo, huyo mpinga Kristo ni mtu atazaliwa, atakuwa ni Myahudi, atajiita yeye ni Mungu, na atakuwa na miujiza mbalimbali. Atakuwa na uwezo wa kumuua mtu na kumfufua. Atakuwa na miujiza ya hali ya juu kabisa. Na ukisoma katika kitabu cha Biblia katika Wathesalonike wa kwanza 4:16, Yesu akishamuona Yesu, Yesu atamuua kwa pumzi yake, andiko linasema.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo Yesu atakuja kufanya. Alafu jambo lingine kubwa ni kwamba Yesu atafuata sheria iliyopo, yani sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo dola ya Kiislamu itasimama dunia nzima, na Waislamu watatawala dunia nzima, na ulimwengu mzima utaingia kwenye uadilifu. Na Biblia imeeleza wazi kwamba fitna itaanza katika nchi ya Iraki. Fitna itatokea Iraki, vita vitaanza kupiganwa. Vikishaanza kuenea katika nchi ya Iraki, vitaenda kaskazini mwa Lebanon, sehemu ambayo wanaita Harmagedon au Harmajido. Kwa hiyo sehemu hiyo itapigana vita ya mwisho ya kuamua nani atawale ulimwengu. Na Biblia inasema kwamba Waisraeli watauawa wengi. Wanatheolojia wanasema takriban jeshi litakaloundwa kwenda kupiga Israeli ni watu milioni 28. Kwa hiyo Waisraeli watapigwa, na maandiko yanasema robo tatu yao watauawa. Kwa nini? Kwa sababu walimkataa Yesu na wakafanya kufuru mbalimbali, na pia sababu kubwa ni kwamba wao Waisraeli wataungana na mpinga Kristo, na inasemekana mpinga Kristo ataungwa mkono na Waisraeli wote na Wakristo wote, kwa sababu Wakristo wanapenda miujiza. Na wewe jamaa kwa miujiza anatisha kama njaa. Atakuwa anafufua, anafanya miujiza wote, anaanza kusema Kenya mnanikubali, mnanikataa, mkisema tunakupinga miaka mitatu hamna mvua, na hainyeshi kweli. Watu wanapigwa na njaa mpaka wanasalimu amri. Anasema sasa hivi mvua nyesha. Wakristo kwa sababu wanapenda miujiza ndio watu wa kwanza kumkubali. Na Mtume anasema kuna Waislamu wanafiki 70,000 watamkubali. Waislamu wanafiki. Na watakuwa wanavaa, watakao mkubali watakuwa wanavaa alama nyeusi kichwani. Itakuwa ni kofia nyeusi au vitambaa vyeusi. Ndio alama ya huyo mpinga Kristo. Atakuwa anavaa. Na atatawala miaka 40 akiwa kama mfalme wa Israeli. Na Mtume anasema atatembea duniani, dunia nzima, kasoro Maka na Madina, ndio miji hiyo itakuwa inalindwa na malaika. Na Mtume anasema zama za kukaribia kuja kwa Masihi Dajjal, mji wa Madina utakuwa na malango 8, mabarabara 8 atakayoingia katika mji, na sasa hivi yamekamilika. Sasa hivi ukiangalia ramani ya Madina kuna mabarabara 8 kama alivyosema Mtume. Alafu moja ya alama kuja mpinga Kristo ni kuundwa kwa dola ya Israeli tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 1948 dola hii ikaundwa, dola ya Israeli. Na Waisraeli wanasema hawamkubali Yesu. Kwa hiyo atakapokuja huyu Masihi Dajjal wao watamkubali. Kwa hiyo atatawala miaka 40. Lakini wakati anatawala miaka 40, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amesema Alama ya kuja kwa huyo mpinga Kristo, wazungu watakuwa wengi Mashariki ya Kati, Arabuni watajaa wazungu wengi sana. Na Mtume anasema wataendelea kuweko maeneo hayo mpaka maeneo ya Syria, wazungu wataingia na watapanga njama ya kwenda kupiga Maka. Na wakati huo ndio watajitokeza watu, mtu anaitwa Mahdi, anaitwa Muhammad bin Abdallah al-Mahdi. Mtume anasema jina lake ni kama jina langu, jina la mama yake ni kama jina la mama yangu, na jina la baba yake ni kama jina la baba yangu. Huyo atakuwa ni walii wa Mwenyezi Mungu. Atafundishwa elimu na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wakati huyu bwana anafanya hija Maka, Wakristo wataenda kuwataki, kumpiga, ardhi itapasuka, itawameza. Hapo ndipo Waislamu watakuwa wanaandaa vita kupigana na Wakristo, na Wakristo watakuwa wanaandaa vita kupigana na Waislamu. Na Mtume anasema ile vita itakuwa ni mbaya, itakuwa ni Mashariki ya Kati. Watu watakufa mpaka wale ndege wanaokula nyama watashindwa kula nyama za watu kwa mizoga ya watu itakavyokuwa mingi. Sasa hapo ndipo atajitokeza huyo Mahdi, na wakati wanaandaa vita ya mwisho ndio Yesu anateremka katika mji wa Dameski, wanaita minareti, mnara mweupe wa mji wa Damascus. Kwa hivyo Yesu atakaposhuka sasa, Wakristo na Wayahudi na Masihi Dajjali watakusanyika. Ndio ile aya nimetoa. Hoja yao ya msingi, tulifanya miujiza kwa jina lako, tulitoa pepo. Inakuwaje Yesu leo hauko miongoni mwetu, uko na hawa Waislamu? Ndio Yesu anasema siwajui mtokako. Sasa hapo wataandaa vita, watakula kichapo si cha kawaida. Mtume anasema Waislamu watawachapa Wakristo na Wayahudi mpaka itafika mahala, kwa sababu Mtume amesema wakati kutakuwa na ukuta, na huo ukuta umejengwa juzi na Ariel Sharon, una kilomita 3000 za mraba. Juu kuna kamera za electronics, hata akipita panya anaonekana. Mtume anasema watajenga ukuta na umejengwa juzi na Sharon. Mtume anasema Waislamu watapiga takbir, ule ukuta utaanguka kwa takbir. Waislamu wataingia, watachapa Wayahudi mpaka watakuwa wanajificha nyuma ya mawe, mawe yatasema hiyo siku ya muujiza wa Mwenyezi Mungu. Watauawa Wayahudi si kawaida, na dola ya Kiislamu itasimamishwa tena duniani. Ndio maana Mtume anasema kiama hakitasimama ila sheria ya Mungu itasimama tena. Na juzi mmeona itaanza kidogo kidogo tu. Na wakati Uislamu unasimama, watakaopigana na Waislamu ni watu wa Ulaya, sio Amerika. Amerika itakuwa ishakufa. Mtume hakutaja Amerika, ametaja watu wa Europe. Kwa hiyo wakati huo Amerika itakuwa kwisha, kwa sababu Amerika sasa hivi hawana pesa, wanaombaomba tu, wanatembea na bakuli duniani kuomba. Hata Kenya wakipata nafasi watakuja kuomba hapo, mara waende Qatar, mara Saudia na bakuli yao. Uchumi mbaya. Juzi wamekaa wanajadili kwa nini benki za Kiislamu hazijapata hasara na hazijafilisika? Kuna siri gani hapa? Kwa sababu hizi benki za Kikristo na Kiyahudi ni wezi. Unapewa milioni 10, unalipa riba milioni 20. Unikuibia watu tu, watu wazidi kuwa maskini. Kwa hiyo benki za Kiislamu zimefanya kazi, na juzi Obama kwa mara ya kwanza amesema amechukua maprofesa wa Kiamerika wafanye utafiti kwa nini benki za Kiislamu hazijaathirika. Ina maana kidogo kidogo wanaanza kuja kwenye nini? Na yule Obama inawezekana ni Muislamu yule mtoto. Isipokuwa anaogopa akitangaza mimi Muislamu watamchinja. Sasa anaambiwa wafanye utafiti waangalie kwa nini benki za Kiislamu zinafanikiwa. Na kwa taarifa tu ni kwamba sasa hivi uchumi wa dunia nzima uko kwenye mikono ya Waislamu. Wakristo, kampuni zinafilisika. Hata hizo timu zenu sijui Manchester, Waislamu wana fedha wanazinunua tu. Waislamu ndio wenye hela. Unaona bana? Kwa hivyo haya mambo yote yatafanyika karibia na mwisho wa ulimwengu na yatatokea, na Biblia haiko mbali juu ya hilo, imezungumza kwa kirefu. Ni katika mambo ya siku za mwisho yatajitokeza.
Lakini mbona hapo hukukosea, lakini saa ngapi Yesu atarudi na saa ngapi mnakuja kupiga Wayahudi na Wakristo?
Muda Yesu atakayorudi.
Mbona mnasema ya kwamba Yesu atakuja kuoa? Atakuja kuoa lini? Atakuja kuchukua wateule wake waliozaliwa.
Wewe umesoma Biblia?
Yeah?
Umesoma Biblia?
Ndio.
Wewe unafikiri Waisraeli hawatapigwa?
Ninajua ya kwamba katika Ufunuo nasema ya kwamba
Hata Ufunuo kwenye Ezekiel. Tena kwenye Ezekiel anasema jeshi itaongozwa na Warasia.
ndio
Ezekiel 38 kasome.
hiyo ni mpango ya Mungu, inawezekana, lakini ngoja kwanza. Hapo nilikuwa nasema kwamba mnasema Yesu atakuja.
Unajua tatizo lako wewe unazungumza huna hata maandiko. Unataka ngoja utasoma. Unataka kujenga hoja gani hapa?
Hatujue vile Yesu anarudi.
Si tunajua tujue nini tena nitakuelezea mpaka atateremka Syria.
Anakuja kuokoa watu ambaye alinunua kwa ajili ya damu yake. Na nyinyi mnakataa.
Yaani damu ya Yesu imekuja kuokoa wewe.
Ndio, hiyo iliniokoa.
Wewe Mwisraeli.
Hapana.
Hebu mpe nimalizie yangu ya mwisho. 5:31 Matendo ya Mitume. Yesu akuokoa anakujua.
5:31 Matendo ya Mitume
Yaani wewe uwe mvivu damu tu, damu ya mwenzako.
inasema,
Yaani hawa watu ndio maana mnaua sana kwa sababu ya damu hiyo hiyo. Kila kitu damu, kila kitu damu. Soma.
mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
Mpe. Biblia inasema Yesu ni nani?
Ni mtu
Unakubali?
alizaliwa kwa njia ya mtu, ndio kubali.
Ni mtu sio mtu?
Kama angekuja na utukufu wake haungekubali, ungejificha.
Na Biblia inasema ni nani? Sawa, ni nani?
Ni mtu.
Mpe sasa, sio Mungu. Ubarikiwe. Endelea.
Aendelee, inasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ndio. Ndio. Mpe. Awape kina nani toba na msamaha wa dhambi?
Waisraeli.
Wewe Mwisraeli.
Mimi ni Mwisraeli kwa damu ya Yesu.
Wewe ni Mwisraeli eh?
Ndio.
Yoshua 7:12. Mwenyekiti mmoja nimalizie. Yoshua 7:12. Hivyo 7:12 Yoshua.
7:12 Yoshua
Yeye ni Mwisraeli. Yaani huyu ni Mwisraeli, yuko Kenya huyu.
inasema,
Kitambulisho chake hapa sasa hivi tumpa ni cha Kenya, lakini yeye Mwisraeli huyu. Sikia hapa.
mama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa.
Aha. Ndio. Mpe. Umesema wewe ni nani?
Israeli.
Na Waisraeli wamefanya nini?
Walikuwa wamelaaniwa kwa dhambi ambayo walikuwa.
Wewe sio walikuwa mpaka sasa hivi.
Soma Ufunuo.
Subiri.
Soma kwanza Ufunuo.
Subiri.
Sawa.
Aya inasema wamefanya nini?
Wamelaaniwa.
Nipe aya, laana imeisha.
Soma Ufunuo 5:6.
Watu gani?
Tujue vile Yesu aliokoa Waisraeli ama aliokoa taifa ama aliokoa watu zote.
Ndio nasema aya inasema Waisraeli wamefanya nini?
Wamelaaniwa wenyewe.
Wewe ni nani?
Mimi ni Mwisraeli kwa kiroho.
Umefanya nini?
Waisraeli wa kiroho hawajalaaniwa. Wa kimwili waliolaaniwa.
Wewe kwani unafikiri wale walioko Israeli hao?
Soma Ufunuo.
Soma aya yake tumalizie. Ana hoja.
5:6 Ufunuo inasema,
Mnapenda Uisraeli eh?
nikaona katikati ya kile kiti cha enzi, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu.
Mpe mic.
Bado hajamaliza.
Nani kachinjwa hapo?
Mwana kondoo
Nani yule aliyechinjwa?
Yesu ndio alichinjwa msalabani.
Yesu alichinjwa?
Kwani wewe nini wewe?
Haya bwana, sasa kijana, kwa vile swali lako ilikuwa ni Yesu atarudi au la, nimekuonyesha Yesu atarudi, lakini kazi kubwa ya Yesu ni kumua mpinga Kristo na pia kuwakataa wa Kristo.
Ndio. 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 Biblia haijakataa. Ndio.
Subiri, kazi ya tatu ni kukataa nguruwe kitoweo.
Ndio. Hatujaingia nguruwe, tulikuwa Wakristo.
Hiyo nakwambia, hiyo ni taarifa nakupa.
Sawa.
Alafu kazi ya nne kuvunja msalaba, kwa sababu Mtume anasema wazungu watajaa Arabuni mpaka wataweka misalaba kwenye milima ya Arabuni yote. Wakienda kupigana watasema tumeshinda kwa hii nguvu ya msalaba. Waislamu na Yesu wataenda wataivunjilia mbalini. Kwa hiyo kazi ya Yesu pia inakuja kuvunja misalaba yenu makubwa makubwa hayo, na hiyo misanamu yenu hiyo mikubwa mikubwa, kama ile misanamu ya Amerika ile, yote ni miungu ile. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya Yesu atakuja kufanya. Sasa kama swali lako la pili ni damu,
Ndio.
nafikiri walimu wako hapa watakusaidia.
Mimi nauliza swali langu lile lile, nataka mwenyekiti anielewe vizuri.
Aha. Ndio.
Hii aya anayosoma si maneno yangu mimi.
Aha.
Nimekaa hapa kuja kuuliza swali. Nimeuliza swali la kwanza ukalihepa, ukaniambia nikupe aya. Yesu anasema yeye ni mwana wa Mungu. Nimetoa aya 10:35 Yohana. Yesu alisema yeye ni mwana wa Mungu.
Ndio nimetaka ushahidi.
Nikakuuliza, ikiwa Yesu alisema hata miaka 10 iliyopita alisema yeye ni nani?
Ndio mimi niko tayari kukubali.
Hivyo tu, alisema yeye ni nani?
Sina shaka. Yaani Ulivyouliza wewe, mimi sina shaka na swali lako, lakini nataka uthibitisho.
Hivyo tu.
Ndio mimi nataka hilo tu.
Sehemu gani? Hiyo hiyo inasemaje?
Kasema nali wakati uliopita, wapi kasema?
Nalisema. Ni kitendo, ni maneno aliyotamka Yesu.
Wakati
Akasema nilisema.
ulio
Haijalishi ni wakati uliopita, ni wakati akiwa mdogo, ni wakati alizaliwa, ni wakati akiwa mkubwa, lakini ashasema.
tukubaliane tu.
Neno ni asha, haijalishi alikuwa juu ya mti, lakini ashasema.
Hebu mpe maiki 5:31 Yohana.
5:31 Yohana inasema, mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli.
Mpe. Yesu akijishuhudia mwenyewe ushuhuda wake sio?
Naomba ateremke chini.
Teremka.
Aya inaendelea inasema, yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli.
Mpe.
Yesu akijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wake si
Sawa. Kwa hiyo sawa kabisa. Kwa hiyo akisema yeye ni mwana wa Mungu ushuhuda wake unakuwa sio?
akijishuhudia mwenyewe, yuko mwingine anamshuhudia.
Akisema yeye mwenyewe itakuwa kweli sio kweli?
Kuna mwingine anamshuhudia.
Mzee wangu habari.
Nzuri sana
Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
kabisa.
Asante. Umesema unaitwa Njoroge?
Ndio,
Ehe, Bwana Michael Njoroge. Mzee Michael umesema wewe ni Catholic, Mkristo wa unashiriki kanisa la Roman Catholic.
ndio
Asante sana. Ubarikiwe sana. Sasa Bwana Michael ama Mzee Njoroge, hapa sisi tumeweka mkutano lengo na makusudio kuelimishana tu.
kabisa,
Si kutukanana wala si kukejeliana. Unanielewa vizuri eh? Mkutano huu lengo lake tuelimishane. Kile ambacho Mkristo anachokijua atuelimishe sisi Waislamu ambacho hatukijui. Na sisi Waislamu kile tunachokijua tuwaelimishe Wakristo na wengineo yale ambao wasioyajua. Lengo na makusudio sisi sote tuwe kitu kimoja, tuweze kuurithi uzima milele pamoja, tukanywe supu mbele za Mungu. Sawa ndugu yangu?
ndio.
Ndio maana tumeweka huu mkutano. Tumefanya makosa kweli?
Hapana, hamjafanya makosa.
Mbona nyinyi Wakristo hamjawahi kuweka mikutano mkatukaribisha? Waislamu karibuni mtuulize kwa yale Waislamu hamuelewi.
Tawaita tu pole pole.
Pole pole mtatuita eh? Lakini tangu miaka hiyo mpaka leo bado hamjatuita.
Siku itafika.
Siku itafika. Lakini Waislamu tumetangulia kuwaita. Tumeona tumefanya vizuri sisi Waislamu.
Umefanya kitu ya
Hebu sikia vile Qur'ani yetu inavyotuambia. Qur'ani sura ya 3 aya ya 64. Hebu sikiza vizuri hiyo aya vile inavyosema. Alafu Yusufu fasta tunaanza kazi.
3:64 inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, inasema sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara.
Ndio. Ndio. Ndio, sema. Ndio. Sema. Ehe. Nani? Mpe mic. Manasara unawajua?
hapana.
Ni nyinyi wa Kristo. Umeelewa vizuri eh?
Ndio,
Manasara ni wa Kristo, nitakuonyesha mahali yenyewe, sawa? Mungu anasema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme, sema enyi watu mliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, yani Mayahudi na Wakristo, aseme awaambie nini? Muonyeshe mahali unasoma, kwa sababu hata Qur'ani hajawahi kuiona hata maisha yake. Huenda leo kama mara yake ya kwanza.
Hii ndio inaitwa Qurani, unaona hii
Inaandikwa lugha mbili eh?
lugha mbili huku.
Upande huu original Kiarabu, upande huu ni tafsiri ya Kiswahili.
Sasa mimi nasoma hapa,
Ehe.
angalia.
Soma, sema ndio.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yenu na baina yetu, ya kuwa tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu.
Asante. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ila mpe maiki kwanza. Unasikia vile Qur'ani inavyosema? Inasema mtume awaambie waliopewa kitabu Mayahudi na Wakristo, njooni katika neno lililokuwa sawa baina yetu sisi Waislamu na nyinyi Wakristo, ya kwamba neno lenyewe tusimwabudu yote isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Sawa? Kwa hiyo kumbe kama mtume alivyokuja anafundisha, anataka Waislamu na Wakristo tumwabudu sisi sote Mungu ngapi? Hebu sikia vizuri Qur'ani sura ya 5 aya 82. Sikia vile Qur'ani
5:82 Qur'ani inasema, hakika utawakuta walio madui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu,
inavyowapangilia Wakristo. Ndio. Hakika ni nani na nani? Mpe kwanza. Qur'ani inasema maadui wa Waislamu ni wale Mayahudi na mushirikina wasiokuwa na kitabu, si ndio? Sawa eh?
ndio, ndio,
Ongea kwa maiki, sawa eh? Kwa hivyo Qur'ani inasema maadui za Waislamu sio Wakristo bali Mayahudi na wale wasiokuwa na kitabu, kwa sababu Wakristo wana kitabu, si ndio?
wanayo.
Sikia sasa maneno, maliza andiko.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio. Ndio. Sisi nani? Mpe maiki kwanza. Umeiona eh?
Ndio nimeiona.
Kwa hivyo Qur'an inasema ya kwamba walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema wao ni akina nani?
Wakristo.
Kwa hiyo best friend ya Waislamu ni nani?
Wakristo.
Si unaona Qur'an inawataja Wakristo vizuri, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo Qur'an inawatetea Wakristo kama wao ni marafiki wa kina nani?
Waislamu.
Ninyi ndio hamjui kuwa nyinyi sisi ni marafiki zetu, lakini nyinyi hamna habari. Ndio maana nikawaambia Wakristo eti kama mngejua vile Waislamu tunavyowapenda, basi isingekuwa mnajenga chuki na Waislamu. Mngetupatia kadhi Scott na sheria leo mngekubali iendelee. Kwa sababu hiyo ndio haki itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu nyinyi mnaona kama mnakandamizwa, kumbe ndio haki yenu mnajinyima nyinyi wenyewe. Umeelewa vizuri eh? Sasa hii Qur'ani hii moja hii inatangaza kitu ambacho mimi kimenishangaza na ninaomba leo unisaidie.
Kuelewa.
Hebu sikiza vile inavyosema. Qur'ani sura ya 42 aya 13.
42:13 inasema mwalimu wangu,
Mzee wangu naona kana kwamba sijui ana haraka. Akimbia basi haraka alafu narudi, si ndio? Na kuwekea kiti chako pale. Aya, space yako kuna mtu anachukua. Soma inasemaje?
inasema amekupeni sheria ya dini ile ile,
Mpe kwanza mic. Ile ile nyingi ama moja?
Moja.
Moja eh? Endelea.
amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa.
Ndio. Endelea. Ndio. Mpe kwanza mic. Isa unamjua?
Isa hapana.
Jesus.
Isa hapana.
Sio kweli eh? Isa ndio Jesus.
Ndio.
Asema tu ndio kama kitu hujanielewa vizuri.
Sija kuelewa.
Ndio maana yake. Sasa kama maana elewa sema sijaelewa nikufahamishe.
Sijaelewa.
Asikiza hiyo Isa ni nani? Mpe huyo. Qur'ani sura ya 61:6. Sikiza hiyo Isa ni Isa mwana wa nani?
61:6 inasema mwalimu, sikiza ndugu mpendwa, utajua polepole tu.
Inasemaje? Ndio. Ndio.
Inasema na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Mpe. Nabii aliyezaliwa na mwanamke anaitwa Mariam ni nabii nani upande wako?
Isa.
Upande wako wewe Roman Catholic unamhitaji?
Ai, sijui.
Mpe huyo. 6:3 Marko.
6:3 Marko mwalimu inasema, atajua tu.
Inasemaje? Unajua wasomaji Biblia hawa ndio makosa hayo. Maana kama ungekuwa unasoma kitabu basi usingebaki kuwa Wakristo.
6:3 inasema, sikiza ndugu mpendwa, utamjua sasa hivi.
Ndio.
6:3 inasema hivi, huyu siye yule seremala mwana wa Mariamu?
Ndio. Ehe. Ndio. Mpe huyu mwana wa Mariamu kwenye Marko, Injili ya Marko ni nabii gani?
Yesu.
Unakubali?
Ndio.
Kwa hivyo Yesu na Biblia ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa Mariamu.
Yesu ndio Jesus.
Yesu. Ndio.
Kweli?
Ndio.
Jesus ndio Jesi.
Hapana.
Jesi ndio Yehoshua.
Hapana.
Unaona sasa? Wasomaji hawa. Rafiki yangu sikiliza eh? Yesu ni nabii ambaye majina yake yanabadilika kulingana na lugha ambazo zinavyotumika. Mfano, Waebrania wanamuita Yehoshua. Unanisikiza vizuri eh? Waswahili wanamuita Yesu. Nyinyi wa Kikuyu mnamuita Jesu, kweli si kweli?
Kweli.
Wazungu wanamuita Jesus, sawa?
Ndio.
Ukienda kwa Wafaransa wanamuita Jésus. Ukija kwa Waarabu wanamuita Isa. Ni mtu ngapi?
Moja.
Si wawili, ni mtu ngapi?
Moja.
Kama vile unavyoona mti. Mti kwa Kizungu unaitwaje?
Tree.
Kwa Kiswahili, kwa Kiarabu tunauita shajara.
Mti.
Ni kitu ngapi?
Moja.
Umeelewa vizuri eh? Lakini majina yanabadilika namna hii. Kwa hivyo mtu ni mmoja lakini majina yake yanabadilika. Kwa hivyo tunaposema Isa maana yake ni Yesu mtoto wa Mariamu. Sawa sawa?
Ndio.
Qur'an inasema kwamba huyu Yesu mtoto wa Mariamu alihusiwa dini moja. Dini ngapi?
Moja.
Sasa swali mimi nakuuliza wewe kama Mkristo wa Roman Catholic. Dini ya Bwana Yesu kwa mujibu wa Biblia na imani yako ya Catholic ni dini gani?
Ai, sijui mimi.
Huijui. Uko tayari kuijua leo?
Labda nijue siku nyingine. Siku ile sitakuwa na haraka.
Uijue siku nyingine.
Siku ile sitakuwa na haraka.
Leo una haraka?
Maana naitwa Mark.
Unaenda unakimbilia mahali. Hebu msikize Yesu anasema nini kitambo uende. 6:24 Mathayo. Subiri hapo hapo.
Inasema 6
Ndio. 24 Mathayo mtoza ushuru.
inasema, sikiza ndugu, kwa haraka yako tunakupa zawadi.
Ndio. Ndio.
6:24 mwalimu inasema hivi, ndio hii, angalia hapa.
Inasemaje?
Je, wasema mwalimu anaongeza ongeza. 24. Hakuna mtu hapa.
Ehe.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
Ndio. Utafanyaje? Na kufanya? Endelea. Na kumwacha? Endelea.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Mpe maiki. Yesu anasema huwezi kumtumikia Mungu na mali wakati mmoja, sawa?
Ndio.
Kuna wakati wa kutafuta mali na kuna wakati wa nani?
Kumtumikia.
Sasa huu ni wakati wa Mungu, uko tayari kumpa Mungu wakati wake?
Kwa tayari, lakini sahihi
Sasa Yesu anasema ya kwamba huwezi kutumikia mabwana wangapi?
wawili.
Sasa wewe chagua mmoja, bwana wako mali au bwana wako ni Mungu.
Bwana yangu ni Mungu.
Kama bwana wako ni Mungu, mpe Mungu wakati huu. Sikiza Yesu anasema nini? Kitabu cha Marko, kitabu cha Mathayo 7:24.
7:24 Mathayo inasema, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili,
Inasemaje? Ndio. Ehe. Ndio. Mpe maiki. Yesu anasema yeyote asikiaye maneno yangu kisha akafanya atafananishwa na mtu mwenye nini?
Akili
Mpe huyo. Nenda 26 hapo hapo.
na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ehe. Ehe. Mpe. Kisha anasema yeyote asikiaye maneno yangu kisha asifanye atafananishwa na mtu nani?
mwenye mkubafu.
Kwa hivyo mtu mwenye akili ni yule anayesikia mafundisho ya Bwana Yesu kisha anayafanyia kazi, sawa?
Ndio.
Mtu mpumbavu ni yule ambaye anasikia mafundisho ya Yesu kisha akaacha pale pale asiyafanyie kazi, sawa?
Ndio.
Wewe uko tayari kuyafanyia kazi mafundisho ya Bwana Yesu?
Ndio.
Hebu tuone, mpe huyo 3:11 Luka.
3:11 Luka inasema, sikiza ndugu, naona umeanza kujua
Inasemaje? Muonyeshe vizuri kitambo nataka kwenda.
kabisa, ndio namuonyesha hapa, angalia hapa, ndio hii 11 ni hii hapa, 3 ni hii na 11 ni hii, si unaiona hapa? Haya, hii. Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye naye.
Ndio. Mpe mic. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na ngapi?
Naye
Kwa hivyo Yesu anataka wewe nini?
moja.
Wewe unayo kanzu hata moja?
Hapana.
Kwa hivyo Yesu anataka sisi tukupe ngapi?
Moja.
Mimi nina tano, nasemaje nikupatie moja? Ukiondoka hapo ondoke na kanzu, ukafanyie uanze kufanyia kazi mafundisho ya Yesu sasa yuko tayari?
Siko tayari.
Maana yake unakataa mafundisho ya nani?
Yake.
Na Yesu anasema mwenye kusikia mafundisho yako akafanyia kazi ni mtu mwenye nini? Sio kidogo brother. Haya ni maandiko rafiki, usiogope kitu ya kwanza, usiwe na uoga. Sawa ndugu yangu Mzee Michael. Mzee Michael, usiwe na uoga kwa sababu hii ni Biblia. Let the Bible speak. Kwa sababu leo Mzee Michael hauwezi ukaupata urithi, huwezi kuurithi uzima milele mpaka ukubali mafundisho ya manabii. Kweli si kweli? Hivi kweli huu mwili wako unaweza ukatoshana na moto wa jahannam? Huo mwili wako uliokuwa nao unaweza ukatoshea moto wa jahannam kweli?
Naweza?
Inna lillahi. Mpe huyo. Hebu tusikie kidogo. Anasema eti unawezekana. 25:41 Mathayo. Sikiza.
25
Na ni kweli, unajua unaweza ukaona kama kitu cha maskhara, kumbe tayari kashapigwa chapa. Sababu Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, nuwalli ma tawalla, tunamgeuza kuwa na kugeukia mtu mwenyewe. Kwa hiyo mtu kama ashajiongoza kuwa mtu wa motoni, wewe hata kama ukimtwanga na mawe hawezi kubali. Unajua imani yake anafikiri ya kwamba ule Ukristo wake ndio urithi uzima milele. Anashangaa leo ile Biblia inafundisha tofauti na fundisha Uislamu mtupu, ndo anashangaa. Anaona hii Biblia sio ile anaisomaga nyumbani. Biblia hii ndio ile ile rafiki yangu unasoma nyumbani. Soma hilo andiko sikilize.
inasema 25:41, kitabu ni cha Mathayo.
40 inasemaje? Ndio.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Wafanye nini? Mwende wapi? Mpe. Wewe unataka kuwa malaika wa Ibilisi?
Hapana.
Kama unataka kuwa malaika wa Ibilisi lazima umfuate Bwana Yesu, sawa?
Ndio.
Yesu kasema upewe nini saa hizi?
Kanzu.
Kwa hivyo Yesu anataka mfuasi wake avae nini?
Kanzu.
Ushawahi kuona ile sinema inaitwa Jesus on the Cross, ile sinema ile Bwana Yesu msalabani, ushawahi kuiona?
Hapana.
Hujawahi kuiona eh?
Sijaiona.
Basi kaitafute uione vizuri, sawa? Kwa hivyo Yesu anataka wewe uvae kanzu kuanzia sasa hivi, sawa?
Ndio. Ndio.
Jambo la pili, ukishavaa kanzu ufanye nini? Mpe huyo nikumalizie ndio uendelee safari yako. 4:16 Luka.
Mwalimu ni ujanja. Mwezi wa 4 ndio wanaandamana, Yesu kafufuka.
Mimi Yesu anayemfufukia hao ni Yesu yule Yesu anayecheza James Cody, sio Yesu nabii wa Mungu.
Tena anakuwa mweusi, alafu anamgongelea msalaba. Hawa hawa hawa.
Maana Yesu nabii wa Mungu Muislamu. Soma andiko.
4:16 inasema, Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ehe. Ndiyo. Akafanyaje? Kama mpe maiki. Bwana Yesu kila siku ya Sabato anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi, sawa?
Ndio.
Kama desturi ya Bwana Yesu, sawa?
Ndio.
Desturi maana yake nini?
Ni tabia ya
Tabia. Kwa hiyo tabia ya Bwana Yesu kila siku ya Sabato anaingia kwenye nyumba inaitwa sinagogi, sawa?
ndio.
Siku ya Sabato ni siku ya kumwabudu Mungu ama sio siku ya kumwabudu Mungu?
Ni siku ya kumwabudu Mungu.
Kwa hivyo siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu anapatikana kwenye nyumba gani?
Sinagogi.
Tena amesema mfuasi wake avae nini?
Kanzu.
Kwa hivyo mfuasi akishavaa kanzu aende kwenye nyumba gani?
Sinagogi.
Kama alivyoenda nani?
Yesu.
Fungua Biblia hiyo hiyo, muonyeshe, alafu mwenyewe asome imeandikwa nini.
Safari hii simsomei, ajikaange mwenyewe hapa.
Soma mwenyewe.
Nafikiri umeenda shule kidogo tu.
Mpe mic.
Hiyo sana inatosha.
Tena mpe, soma.
Wanne. Msikiti wa Wayahudi.
Yesu alikuwa Mkamba?
Hapana.
Alikuwa nani?
Myahudi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia katika msikiti wa kabila gani?
Wayahudi.
Kwa hivyo msikiti, wanayekwenda msikitini ni watu wa dini gani? Ninyi Wakristo siku ya Jumapili mnaendaga wapi?
Tunaendaga kanisa.
Kwa hivyo ili ukimwona mtu kanisani, maana yako unajua huyu mtu dini yake ni gani?
Sijui.
Mtu akibeba Biblia anakwenda kanisani siku ya ibada Jumapili, huyu mtu anakuwa na imani gani?
Ya Mungu.
Dini yake inaitwaje? Mtu akivaa kanzu kama mimi kisha akaenda msikitini, huwa dini gani?
Msikiti. Muislamu.
Muislamu. Kwa hiyo anayevaa kanzu na kofia akaenda msikitini kuabudu siku ya ibada anakuwa ni dini gani?
Muislamu.
Anayevaa suti na tai na Biblia kwenye kwapa akaenda Jumapili Roman Catholic, dini yake gani?
Kristo.
Yesu alikwenda katika nyumba inayoitwa nini?
Sinagogi.
Tena amesema Bwana Yesu mfuasi wake avae nini?
Kanzu.
Tumekubaliana mimi na wewe, ukivaa kanzu ukienda kwenye sinagogi maana yake unakuwa dini gani?
Msikiti.
Sinagogi ni msikiti, lakini wanaingia kwa dini yao gani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu kama kaenda msikitini kila siku ya ibada, maana yake Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Kisha Bwana Yesu anataka Bwana Michael uvae kanzu, maana yake Yesu anataka ufanane na watu wa dini gani?
Rudia tena hiyo swali.
Kisha Yesu anakuambia uvae nini?
Kanzu
Kwa hivyo Yesu anataka wewe ufanane na nani?
na Muislamu.
Bi maana Yesu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi?
Saa hii hapana.
Uko tayari kwa Muislamu sasa? Bado.
Bado.
Nini kinakuzuia kuwa Muislamu kumfuata Bwana Yesu?
Kwa upande wangu mimi sitaki.
Hutaki eh? Ni kweli kwa sababu ulazimishi. Sisi Qur'an inavyosema 2:256.
Inasema, sikiza ndugu mpendwa,
Ndio. Andiko zangu hizo mbili nikae zangu chini. Soma andiko.
mpendwa wa Yesu.
Ndio.
256 inasema hivi, inasema sikiza hapa, lazima unafuatilia kidogo kidogo.
Inasemaje? Aha.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Ehe. Mpe. Qur'an nasema hakuna kulazimisha mtu kuingia katika nini?
Dini
Sikiza Bwana Yesu 8:32 Yohana
Wewe itikia tu dini. Ngoja. Nane ngapi?
32.
8:32 inasema hivi, mwalimu wangu.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema 32, mwalimu, inasema hivi, kitabu ni cha Yohana.
Ndio. Ndio.
Tena mtaifahamu kweli,
Ehe. Yesu anasema tena mtaifahamu kweli, na leo wewe utaifahamu kweli yenyewe wewe. Alafu itafanyaje?
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Mpe maiki. Yesu anasema kama mtaifahamu kweli na ile kweli ndio kuweka wewe nini?
huru.
Kwa hivyo leo ushaifahamu kweli kwamba Yesu alikuwa dini gani?
Alikuwa Muislamu.
Kwa hivyo wewe unatakiwa uwe dini gani?
Mimi naenda Catholic.
Na Catholic.
Ndio.
Uona mimi uona bakia, wewe umesema utaka kubaki wa Mkristo, sawa?
Ndio.
Hebu sasa Biblia 15:18 andiko la mwisho wa Korinto.
Wakorintho wa kwanza inasema, na hapo waonao waliolala katika Kristo wamepotea.
Chap chap. Ehe. Wamefanyaje? Mpe. Imeandikwa. Soma mwenyewe, hebu tusomee tusikie. Maana Biblia inakwenda kanisani lakini hujui ndani kimeandikwa nini. Ndio Mwenyezi Mungu anasema mathalul ladhina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathali lhimari yahmilu asfara bisa mathalul qaumi alladhina kadhabu biayati llah.
Ndio mambo kama hayo Mwenyezi Mungu alikuwa anajua kitabu Allah, wanabeba vitabu lakini hawajui ndani kimeandikwa nini. Ndio Mungu anasema mfano ni kama punda, anaweza akawa amebeba maji mgongoni, kisha matokeo yake yeye mwenyewe kashikwa na kiu, anakufa na kiu. Mgongo wake kuna nini? Kuna maji. Ndio yale Mwenyezi Mungu anasema. Kwa maandiko
Inasema 15:18, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
wameingia katika uzima milele. Mpe maiki. Imeandikwa.
Imeandikwa,
Inasemaje?
waliolala katika Kristo tayari wamekufa.
Wewe ushalala ama bado?
Bado
Kwa hivyo siku utakayelala Biblia inasema utafanyaje?
nitakufa.
Utasema utakufa, rudia tena pale. Usiongeze Biblia yako leo jioni ya leo. Wacha Biblia yenyewe iseme ina nini ndani. Soma tu nani kwa nani utapchap time hapo.
Hapo hapo tena. Alikuwa amefunika. Ni hapa.
Na
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
umesema wewe dini gani?
Mimi ni Catholic,
Dini yako Catholic ni kanisa, dini yako Biblia inasema waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Mkristo.
Kwa hivyo wewe ni mwana nini?
Wamepotea, kupotea,
Kwa hivyo kuanzia leo ujue wazi kama wewe umefanyaje, na ukipotea siku ya mwisho unaenda wapi?
mepotea. Jehanamu,
Kwa hivyo wewe siku ya mwisho wapi?
Jehanamu.
Kwa hivyo wewe uko tayari kwenda jahannam?
Hapana,
Kwa hivyo kama hapana, lazima mfuate Bwana Yesu. Uwe dini gani?
ni Muislamu lakini sitaki
Inshallah. Kwa hivyo mimi nafikiri hiyo haki ishafahamu. Inshallah taala, hiyo ndio haki ndugu yangu mzee wangu Michael. Kwa hivyo wewe kazi ni kwako. Ukitaka kubaki kwenye Ukristo wako baki nao, lakini ukijua wazi ya kwamba kuna siku inakungojea. Isipokuwa tu una TV nyumbani kwako na mashine DVD unayo?
nayo. Ndio,
Sasa nikupatie zawadi ukaangalie, sawa eh? Uko tayari kupokea?
hapana.
Hata hiyo pia unaiogopa. CD unaogopa kuangalia? Haya, mpatie msomaji maiki. Inshallah. Kwa hivyo ukienda ndugu yangu mzee Michael, ujue kwamba ndio hivyo. Kuna kichwa kabisa. Na mimi najua leo usingizi uupati. Maana ilikuwa kazi yangu mimi. Sisi Mwenyezi Mungu amesema wama alaina illa albalaghul mubin. Hakuna Muislamu anaweza kumsilimisha mtu. Anayesilimisha mtu ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kazi yetu ni kufikisha tu. Kwa hivyo sisi tutakufanya wewe stranded. Kwa hivyo leo usingizi uupati, mimi najua. Kwa hivyo kitu cha kufanya wewe rudi nyumbani, chukua Biblia yako, angalia haya maneno tuliyozungumza hapa. Yamo ama hakuna, kwa sababu wewe unadanganywa. Kwa nini Roman Catholic ndio matatizo makubwa sana katika dunia. Umeona bwana? Kwa hivyo ukweli ulipo ndo hapo. Kwa hivyo wewe ukisema utabakia hivyo hivyo, ujue ubakie hivyo na siku ya mwisho motoni unakwenda. Andiko langu la mwisho nikirudi kwa mwenyekiti 16:20 Mathayo mtoza ushuru. Soma andiko. Soma aya.
Huyu bwana wajua pia ni mwenyekiti wa mambo fulani,
Aya 16:20 Mathayo mtoza ushuru.
mtu wa KRA, Kenya Revenue Authority.
Oh, mimi najua. Soma andiko.
16:20 Mathayo
Kitabu kule nje uliposimama sisi andiko Bwana Yesu anakataa dini yenu pale,
inasema
Maana kama hujaenda mimi ndo nakupelekea maskadi huko huko nje.
16,
20 Soma andiko.
ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote yeye ni Kristo.
Ya kwamba yeye, unasikia Yesu kakataa pale Ukristo. Kwa hivyo Yesu Kristo haujui. Piga 24:24 Mathayo.
Mathayo 24:24 inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Inasemaje? Inasemaje? Ndiyo. Unasikia Yesu anasema watatokea makristo uongo. Hivyo Wakristo wote ni uongo mtupu, na kama kuna anasema mkweli, meza iko pale, iko wazi. Soma andiko.
Tuendelee.
Ndiyo.
Na manabii wa uongo. Nao watatoa ishara kubwa na maajabu
Unasikia wanatoa ishara kubwa.
wapate kuwapoteza
Unasikia kumbe lengo na makusudi unapoteza wewe. Soma andiko.
kama yamkini hata walio wateule.
Kwa hivyo wateule wote watapotezwa. Kwa nini? 24:4. Rudi pale 24:4.